Ya mbali Norway mpaka Tanzania KCC, sio jambo dogo jamani,
Mboga ya dunia, nyama ya mbuzi wapa vijana maono, msichana nakwambia,
sio jambo dogo. Wamekuja na ugeni ya
ukizoea kuila nyama hiyo, nyama choma lazima uolewe tu.
nyama choma, lazima uelewe tu. Karibuni, karibuni wageni wetu wazuri, wametoka mbali Norway mpaka Tanzania, Tabora KCC.
Mume wako ananuna nuna, nikwambie dawa, siku hizi wala hakubusu, nikwambie dawa,
Sio kazi ndogo. Namna hiyo, namna hiyo ugeni unaingia.
pilau penye nyama ya mbuzi, mdalasini na pilipili hoho weka, na iliki, andaa meza na macho rembua kidogo, kunja na goti, mwambie karibu mezani.
Kabisa kabisa. Namna hiyo.
Wacha we.
Wacha.
Nakwambia akila nyama hiyo, hata kama amechoka atakubusu tu.
Wageni wetu ndio wanaingia. Wageni wanaingia jamani, wageni wanaingia.
Pamoja na kuwa mbuzi twampa utu kwa maakuli, lakini vijitabia vya mbuzi mwe vinakera. Mbuzi furaha yake yeye anataka uhuru, na usipomfunga kamba mbuzi utakonda kichwa. Mbuzi akisha yaona mahindi au mihogo, hata utumie uchawi mahindi atayafyeka tu. Piga, garagaza, ua. Mihogo atatafuna tu. Nuna, tukana, lia. Na sabuni atabugia tu. Mbuzi hata TV mbuzi atatazama tu.
Ugeni ndio huo.
Hata wewe unataka uhuru, kanisa lako halikufungi, hata ilizi unayo, hata uzinzi wewe kwako ni ruksa.
Wageni wanakaribishwa kwa chakula kizuri.
Umeambiwa.
Jamani, haya mambo unayapata kwa Yesu. Haya mambo ni kwa Yesu.
Malebo ameokoka.
Chakula mezani namna hiyo. Ni mila zetu.
Na furaha moyoni mimi siimbi nacheka. Nafurahia Malebo kakubali kuokoka. Hizo imani nyingi zilimuonya Malebo, sasa amebadilika, sasa siimbi nacheka.
Bali kuokoka jioni ya leo. Anamuwao wao wao. Namna hiyo jamani.
Na furaha nacheka tu. Geni wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utotoni tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima, mzee umetujia. Malebo amekubali kumupa Yesu maisha.
Namna hiyo wametoka mbali mno.
Yesu nakutukuza, asante ninashukuru. Malebo ewe muokoa, umemusamehe tena umemutakasa kabisa. Si yeye peke yake, ninao wengi rafiki, niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili, wengine walikubali, alibakia Malebo. Sasa ninafurahia Malebo ameokoka. Furaha moyoni, Malebo ameokoka.
Yehe.
Shangilie pamoja na malaika mbinguni, vigelegele na shangwe mbinguni na duniani.
Wanakaribishana.
Malebo ameshatubu, kasamehewa makosa, sasa ni kiumbe kipya, amezaliwa ya pili. Tubu na Utasamehewa.
Wanapongezana halafu wapate chochote kile.
Aya. Twende. Yesu nakutukuza, asante ninashukuru. Malebo ewe muokoa, memusamehe tena umemutakasa kabisa. Usijali ya meno alopoteza Malebo, bora kufika mbinguni hata kama ni kibogoyo. Utafaidi na nini kupata dunia yote, upoteze roho yako kwenye moto wa milele?
Wanapata chochote kile. Safari ilikuwa ndefu.
Usijali
Ya.
hata kama Malebo ni kibogoyo,
Haya mambo unayapata kwa Yesu yapo.
ataenda mbinguni. Ukimuona Malebo anapendeza vizuri, mavazi ya kupendeza na meno ya kubandika, wake zake watano, watoto na wajukuu, akiwa ndani ya Yesu sasa ni kiumbe kipya.
Tunashangilia,
Wake watano, Malebo awafukuze waende wapi uzeeni jamani?
wanashangilia, chakula ni kitamu.
Abaki nao tu. Yesu we nakutukuza, asante nakushukuru. Malebo ewe muokoa, memusamehe tena umemutakasa kabisa. Ukorofi ulevi ameshawacha Malebo, wote alowakosea amewaomba msamaha. Wakongo na Wazaire lowaibia madola, wote wamemsamehe, wamefurahi kabisa. Walitaka kumng'oa macho, sasa wamemsamehe. Na furaha moyoni mimi siimbi nacheka, nafurahia Malebo kakubali kuokoka. Hizo imani nyingi nikimuonya Malebo, sasa amebadilika, sasa siimbi nacheka. Hey, hey, hey. Oh. Yesu we nakutukuza, asante ninashukuru. Malebo ewe muokoa, memusamehe tena umemutakasa kabisa.
Namna hiyo
Cheza.
kwa Yesu kuna raha.
Naam.
Haleluya! Vigelegele vingi sana sana. Wageni wetu hawa wametoka mbali mbali sana, Norway mpaka Tanzania, Tabora, KCC. Wanarejea namna hiyo, wanarejea namna hiyo. Tunaweza kuwashangilia tena.
Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipo katuweka Mungu.
Mungu awabariki sana kwa utumishi wenu, nao wanamhubiri Kristo kwa namna hiyo. Tumefurahi eh? Hebu tupungiane namna hii makutano.